Wewe Chokoraa, zifue hizi nguo. Ukimaliza kufua nguo, utaosha vyombo, utapiga deki, sawa?
Ndio mama.
Wewe mjinga, mimi mama yako. Kuanzia leo mwanzo na mwisho, sitaki uniite mama. Siwezi nikazaa mtoto kama wewe Chokoraa.
Sawa, nitafanya kazi zako bila kukosea, ila naomba usinifukuze humu ndani.
Safi, hapo tutaenda sawa. Haya, kazi fue.
Msubiri. We mwanamke, una akili kweli? Una akili timamu na kuuliza kitu gani kinaendelea? Yaani mtoto nimemsaidia, nimemleta hapa nyumbani, unamgeuza kuwa dobi wa familia, si ndio? Alafu nilikuwa nakuheshimu sana mke wangu, nilikuwa nakutazama kama mama wa familia, kumbe hufai kuitwa mama wewe, hufai kuitwa mama. Wewe ni mnyanyasaji. Na kama ulikuwa na shida na mfanyakazi, si ungesema nikakuletea mfanyakazi akaja kufanya hizi kazi za kufua nguo hapa, na sio huyu mtoto. Nisikilize, naona unaanza kukichekecha kichwa changu, si ndio? Utaniona mimi mbaya. Nisikilize, sikujua. Kuanzia leo usifanye kazi yoyote hapa, umenisikia? Aya, inuka uende ndani.
Mimi mtoto wa mtaani naitwa Chokoraa.
Nisikilize wewe mwanamke, kuanzia sasa hivi naizungumza kauli hii, sitaki kumwona mtoto akipata shida humu ndani. Ishi naye kama unavyoishi na mwanao, acha ubaguzi. Endekeza hiyo roho yako mbaya, mimi nitakutwanga talaka. Naona kabisa ndoa imekushinda. Mshenzi wa tabia wewe. Hizo nguo hizo fua mwenyewe.
Mwanaume ana nini siku hizi? Dawa ni moja tu, subiri.
Haya, gonga mlango.
Mama itakuwa ametoka.
Baki hapa hapa akukute, na akihitaji maelezo kamili aje nyumbani.
We Chokoraa, shika hili begi uje nalo ndani.
Sawa wewe, si umeshafika? Kwani si uende nalo ndani?
Kwa hiyo mimi nakutuma unakataa au nimwite mama? Mama, we mama we. Huyu Chokoraa mimi namtuma anakataa.
Wewe, kwa nini mwanangu anakutuma unakataa?
Mimi sijakataa. Yeye nimwambia hivi kama anaenda ndani aende nalo.
Umeshakuwa kiburi eh? Wewe ni jeuri eh? Sasa subiri nikuonyeshe.
Yaani mama hivyo hivyo. Yaani mimi nimechoka namtuma alafu anakataa.
Sasa ole wako siku nyingine urudie tena mwanangu akutume uwe mbishi. Sawa?
Mpo wapi wazazi wangu? Mpo wapi wazazi wangu?
Aya mwanangu, ingia ndani. Wewe ukirudia tena. Aya, chukua hilo begi nenda ndani.
Mpo wapi wazazi wangu? Mpo wapi wazazi wangu?
Na leo nitakuonyesha.
Nipone maumivu haya. Jina langu sikujua.
Vipi huyu mwanamke hawezi kukaa humu ndani? Yaani unanipiga mimi kwa sababu ya huyu malaya yako? Hmm? Wewe mwanamke, toka ndani kwangu. Wewe mwanamke, toka ndani kwangu nimesema.
Hebu subiri. Nisikilize. Umemwona huyu mwanamke? Huyu amekuja kutimiza hitaji ambalo linanikosesha amani katika hii nyumba. Kwa sababu kila siku nafanya kazi ya kuimba na wewe, nataka mtoto, nataka mtoto, nataka mtoto. Umeshindwa kunitimizia. Huyu ndo amekuja kulitimiza hilo jukumu. Umenielewa nikurudie?
Ah, kumbe. Wewe mwanamke, toka ndani kwangu. Nimesema toka ndani kwangu. Nataka nikufanyie kitu hutakuja kukisahau katika maisha yako. Na hesabu 1 mpaka 3. Nasema toka ndani kwangu. Toka ndani kwangu. Na wewe mwenyewe usirudi vile vile humu ndani. Dharau gani hizo unazonionyesha? Unaniletea wanawake ndani. Dharau gani hizo unazoniletea?
Nice.
Umeruhusu vipi mwanamke wako alishautia tena mbele yangu, mbele ya macho yangu? Tena bila hata kuongea chochote. Wewe mwanaume gani wewe? Mshamba wewe. Tena usioelewa maana wewe. Yaani mwanamke wako bado unithamini mimi, unamthamini yule kigagula wako? Eh? Una akili timamu au umerogwa na yule mwanamke? Eh? Nini sasa? Au maana gani mimi kuja pale?
Nisikilize basi. Ndio maana nimekufuata mpenzi wangu, tuzungumze. Haya nazungumzika, tatizo nini? Ningekuwa na msamili si ningebaki kule kule.
Vitu vya kuzungumzika tena kabisa, uzungumze na mimi nikuelewe. Mwanaume una kauli kwa yule mwanamke. Tena kaa mbali, niache. Kwa sasa sipo sawa. Naomba uniache nipite na zangu.
Tuzungumze basi kwanza, mambo mengine yaani swala la kule wewe niachie mimi, najua nalisolve vipi. Tuzungumze haya ishe.
Nimekwambia siko sawa. Kwa muda huu niache. Kabaki na mwanamke wako yule.
We, nice. Nice.
Mama, leo shuleni tumepewa mikazi mingi.
Kazi zenyewe nyingi ndio unapewa mwanangu. Sasa mbona unapata mikasi tu? Ha? Hapa umekifanya nini hapa?
Mke wangu Kiwembe. Mbona sikujua ndani simuoni?
Sasa sikujua jamani, unavyomuulizia sikujua hivyo. Sikujua alienda hivi, sijui alienda wapi huko, sielewi. Ametoka muda kidogo hapa.
Alienda hivi, alienda hivi uelewi. Eh? Unaanzaje kumruhusu mtoto anatoka? Na kuuliza wewe, unaanzaje kumruhusu mtoto anatoka?
Sasa yule chokoraa ameshazoea kuzurura, mimi nimzuie kama nani?
Yaani kirahisi tu unanijibu ametoka eh. Hebu nisikilize wewe mwanamke. Isiwe umemfukuza afu hapo unanipiga Kiswahili. Mke wangu, we Kiwembe wewe. Mimi nitageuka kuwapanga kwako ujue. Ole wako niligundue hilo. Kama umemfukuza na wewe ujiandae kabisa kuondoka hapa kwangu. Wewe mwanamke umekuwa na roho ya aje wewe? Umeshindwa kumwenda wewe mtoto kama mtoto wako hapo. Mmekaa wawili hapo mnazungumza sijui mnasomeshana, yule mtoto umemwacha ameondoka unafurahi tu eti. Ole wako ni mkose.
Hey, ah.
Ole wako ni mkose. Utajijua mwenyewe.
Afadhali alivyoondoka mwanangu, ninamchukia, simpendi hata kidogo, na asirudi na asimuone huko, alitokomea huko mbele. Aya, huwa unaandika kwa umakini, sio ada zinaenda bure.
Shoga yangu, usije ukakubali kutoka kirahisi rahisi. Yaani ukitoka tu huyo bwana unampa nafasi zote, eti kisa hujazaa. Hiyo sio sababu ya kutoka kwenye mji wako. Mtoto ni majaliwa tu, siku yoyote utakuja kupata. Sijui umenielewa? Acha ile kupooza, unatakiwa uchangamke. Au huyo mwanaume kashapata mtu mwingine.
Apate mara ngapi shoga yangu? Mwanamke anaye na alishamleta hapa nyumbani.
Subiri kwanza. Eh?
Ndiyo.
Hapa kwako. Hapa hapa kwako.
Ndiyo shoga yangu.
Ehe. Ukachukua action gani na kupoza ulivyopoza wewe? Ulifanya nini?
Yaani unachukuliwa mume wako mwanaume wako na kuletea mwanamke nyumbani, shoga yangu unapoa? Ah, sijalazia damu. Mwanamke na mwanaume wake wote niliwatimua.
Wewe unasema kweli?
Ah, sitaki ujinga nyumbani kwangu.
Natamani hiyo siku ningekuwepo, Mungu wangu, maana ningelicheza angefurahi. Kwani huyo mwanamke yupoje? Mnene kama mimi hapa, mwembamba, mrefu, mfupi. Maana ngoma kama hizo mimi ndo naziweza kuzicheza ili unipeleke nikamuonyeshe kilichomtoa kuku manyoya. Vipi? Nini?
We dada, kumbe wewe ndo unamtia kiburi mke wangu, si ndio? Naongea na wewe. Mbona unapenda kufuatilia familia yangu? Kwa nini usikae ukafanya mambo yako, ukajadili maisha yako, ukae ujiangalie maisha yako yanaenda vipi, mpaka vijumbani vijumbani kufuatilia mambo yasiyo kuhusu? Naomba unisikilize, iwe mwanzo na mwisho kukuona hapa. Na ukitia kwato zako hapa, aise wewe, naona unifahamu, unanisikia tu. Hebu toka hapo, sitaki nikuone. Na wewe naona sasa umeamua mambo yetu ya ndani uambie mashoga zako, si ndio? Si ndio? Au rafiki zako unaoambia watakusaidia nini? Naongea na wewe. Kama wewe ni mlopokaji, kwa nini usikae nao mashoga zako mkajadili wanakusaidia vipi ili uweze kuzaa? Ili sio suluhisho la kunikalia mimi vibunge na hao wapumbavu wenzio kunijadili. Sheria yangu ipo pale pale. Ninachohitaji mimi mtoto. Ukitaka tuishi kwa amani humu ndani, ufanye mpango wa kunizalia, la sivyo utapona kwa uchungu humu ndani.
Ee Mungu, naomba unionyeshe wazazi wangu walipo. Nataka kuwaona. Mimi nimechoka kuteseka. Au nipeleke kwa bibi yangu alipo.
Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu najiuliza nitawaona lini, au mmekuwa mbali na mimi? Mimi mtoto wa mtaani naitwa Chokoraa.
Mtoto mzuri. Ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba, vipi? Mbona upo peke yako hapo afu unaonekana upo sawa?
Tatizo njaa.
Njaa inakuuma. Sasa kwa nini usiende nyumbani saa hizi ukaenda kupata chakula?
Nyumbani mama hajapika.
Hawajapika. No, sasa sikiliza mtoto mzuri. Mimi sipendi nikuone ukiwa hivyo, sawa? Jitahidi kuchangamka. Sasa ngoja niende dukani nikakuchukulia hata juisi na mkate nikuletee uje kula, sawa? Usikae kinyonge, sawa? Umenielewa? Ah, nisubiri sasa nakuja.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza, sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu najiuliza nitawaona lini, au mmekuwa mbali na mimi? Mimi mtoto wa mtaani, naitwa Chokoraa, nakosa amani, furaha imenikimbia. Nilimtegemea bibi, Mungu kamchukua. Nimekaa nimefukuzwa, moyo wangu unateseka.
Sasa ameenda wapi tena huyu mtoto jamani? Nimemwambia kabisa usitoke, naenda kukuchukulia chakula. Jamani, akili za watoto na sio ameogopa, maskini ya Mungu. Kumbe mimi nilikuwa sina hata nia mbaya, lengo langu tu nimsaidie. Haya.
Wapi wazazi wangu? Mpo wapi wazazi wangu?
Mbona unanimwagia maji mama?
Wewe tena kazini kwangu umeniharibia siku, nyumbani kwangu tena umekuja kuniharibia siku. Unanitafuta nini we mtoto eh? Unanitafuta nini? Umetumwa eh? Yaani umetumwa kuhangaika kwenye majumba ya watu kuharibia watu siku, si ndio?
Na moyo unavuja pole pole, kila kona kuna kumbukumbu.
Dada, vipi, unamjua?
Yaani huyu sijui niseme namfahamu, sijui niseme namjua. Hii mara ya pili naonana naye. Mara ya kwanza alikuja mgani kwangu anaomba chakula, nikawa nimemfukuza. Nikamwambia watafute wazazi wako uende ukale. Leo tena namuona nyumbani kwangu.
Basi mimi nimekutana naye hapo, amekaa hivi amejikunja, anatia huruma. Nikamuuliza una tatizo gani? Akasema njaa inamuuma, ajala. Nikamwambia sasa si uende nyumbani? Anasema nyumbani nimetoka hajapika. Nikamwambia basi nisubiri nikauchukulie mkate na juisi, ndio hivi unavyoviona nimeshika. Nije nikuletee ule, sawa. Naenda dukani narudi hayupo. Ndio huyu nakutana naye hapo. Lakini dada, sio kwa kumwagia maji hivi.
Yaani mimi ndo natoka ndani namwaga maji yanamkuta usoni, naangalia sura ndio ile ile ambayo nilikutana nayo mara ya kwanza ilikuja mgani kwangu. Sasa nashangaa huko anatafuta nini?
Binti, kwenu hapa sio mbali na hapa. Ah, basi shika.
Sasa kaka, kumpa hivyo vitu si bora ungeongozana naye mpaka kwao ukapajua, maana mtoto anahangaika huyu.
Dadangu, mimi nimemwonea tu huruma, nimejikuna ninapojiweza. Au mambo mengine tena ni wao wenyewe tu na familia yao. Mimi nimemonea huruma, amesema ajala, basi nimemnunulia vyakula. Kwa masuala ya kujua kwao nini, tuachane nayo.
Haya.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza, sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi?
Jamani, mtoto wenu.
Wewe sikujua. Yaani mimi nahangaika na kutafuta huko, napita huko sikuoni, kumbe wewe huko huko. Aya, kwa nini umetoka nyumbani?
Mimi mama alininyima chakula, alinigombeza gombeza.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu. Najiuliza nitawaona lini? Umekuwa mbali nami.